Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na sala na salamu zimiminikie mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu nyumbani kwake na masahabazi na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Na tunaendelea na darsa letu la kitabu chetu Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallama min takbiri ila taslimi kaannaka taraha, kitabu cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Siku yetu ya leo tunaanzia kwenye mukaddima wa shekhe ili tupatie faida kwa wale ambao wako na kitabu. Kwangu ni kwenye ukurasa wa 32 aliposema bismillahi rahmani rahim, muqaddimatul kitabil ula, ndio mukaddima ambao tunaanzia eko ili tupate fawaid. Naam, anasema Sheikh Allah mrehemu, alhamdulillahi alladhi farada as-salata ala ibadihi wa amarahum biiqamatiha wa husni adaiha. Shukurani zote kamilifu za mstahiki Allah ambaye kafaradhisha sala kwa waja wake, pia kawaamrisha kuisimamisha sala hiyo na pia kawaamrisha waitekeleze kwa vizuri. Waallaka an-najaha wal-falaha bil-khushu'i fiha, pia Allah akaambatanisha kufaulu na kupasi. Kwa hiyo sala inapaswa iwe na unyenyekevu ndani yake. Waja'alaha furqanan baina al-imani wal-kufri, pia Allah akajalia sala hii kuwa ndiyo tofauti ya imani na ukafiri. Hii bila shaka inatokana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema kama jinsi ilivyokuja kwenye Sunani Tirmidhi, baina al-kufri wal-imani tarku salah. Hiyo imekuja kwenye Sunani Tirmidhi nambari 2618. Baina al-kufri wal-imani tarku salah, baina ya ukafiri na imani ni kuacha swala. Na zipo riwaya nyingi kama jinsi imekuja kwa Abi Ya'la akisema laisa baina al-abdi wa baina tarkihi al-iman illa tarkuhu salah, hakuna utofauti yani baina ya mja na kuacha kwake imani ni sala. Hicho ndicho kitu ambacho kinakuja kutofautisha al-iman wal-kufr. Naam, wanahiyatan 'anil fahsha'i wal munkar, pia sala hiyo ni ya kukataza machafu na mabaya. Hii bila shaka inatokana na dalili inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika sala inakataza machafu na maovu na mabaya. Bimaana mtu anayesali sala yake ikawa yenye unyenyekevu ndani yake, ikawa yenye khushuu, akaitekeleza ipasavyo, ni vigumu mtu huyu kwenda kufanya maasi, kwa sababu anaikaa anakumbuka, natoka kumwabudu Mola wangu kisha niende nikamuasi, na baadaye tena kidogo niingie kwenda kumwabudu. Inatuma mtu anakuwa na aibu, mtu anamuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh akasema wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin al-mukhatabi, sala na salamu ziwe juu ya nabii wetu Muhammad ambaye amehutubiwa biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekushushia Qur'ani ili uibainishe kwa watu yale walioshushiwa. Hii aya inatuonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye mfasiri wa Qur'ani. Sasa cha ajabu leo anakuja mtu anampinga Mtume sallallahu alayhi wasallama na kukwambia kwamba hivyo havimo ndani ya Qur'ani, mimi sivikubali. Ya subhanallah, huyu ni upotevu wa hali ya juu. Bimaana mtu anampinga Mtume kile ambacho hakimo ndani ya Qur'ani, yeye anakwambia kwamba hicho mimi sikikubali hadi kile kitakachokuja ndani ya Qur'ani. Na hizi hali tunaziona katika jamii, wamejaa watu kama hao hata kwenye nchi yetu ya Burundi, wale wenye kudai kwamba kaburini hakuna adhabu. Hawa watu wana matatizo. Waelewe tu kwamba vile Mtume ndio mfasiri wa Qur'ani. Sasa unapompinga yeye unakuwa umeipinga Qur'ani. Lazima watu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Allah atujalie tu watu wa haki, tu watu wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam. Sheikh akasema faqama sallallahu alayhi wasallam bihadhihi alwadhifati haqqa alqiyam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametekeleza wadhifa huu ukweli unaostahiki, amesimama kwenye hii kazi kama inavyotakikana, bila mapungufu. Sasa hao wenye kuja kuweka kasoro kwa Mtume na kusema kwamba hatukubali Qur'ani mpaka yale ambayo subhanallah, hatukubali hadithi hadi ile ambayo imekwenda sambamba na Qur'ani, huyu ni musiba. Ndio maana imekuja kwenye hadithi ya sahaba mtukufu Al-Miqdam ibn Ma'di Karib Al-Kindi radiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yushiku ar-rajulu muttaki'an ala arikatihi, bimaana itafikia wakati au inakurubia mtu atakuwa ameikaa kwenye kiti chake, yuhaddathu bihadithin min hadithi, anahadithiwa hadithi kutoka kwangu. Fayaqul, kisha huyo mtu anasema bainana wa bainakum kitabullahi azza wa jalla, baina yangu mimi au baina yetu sisi na baina yenu ni kitabu chake Allah, yaani tutumie kitabu cha Allah. Fama wajadna fihi min halalin istahlalnah, yale ambayo tutakayoyakuta ndani ya Qur'ani yaliyokuwa ya halali basi tutayahalalisha. Wama wajadna fihi min haramin haramnah, na yale ambayo tutayakuta ya haramu yameharamishwa basi nasi pia tutayaharamisha. Kisha Mtume akamalizia akisema, ala wa innama harrama Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama mithlu ma harrama Allah, yale ambayo Mtume kaharamisha ni mfano wa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Hadithi amepokea Imamu Ibn Majah kwenye mukaddima wake, bimaana hadithi ya 12, akasema Sheikh Al-Albani kuwa ni hadithi sahihi. Kwa hiyo hizi ni zama za fitna ambazo tumo ndanimo, mahizbi kuwa wengi, watu wanaacha manhaji salafi, watu wamepotea, wanashindwa kurudi kwenye haki, wanashindwa kurudi kwenye mwenendo wa Mtume na masahaba zake na matabiina na wema waliowafuata kule kwa ujumla. Hizi ndizo zama ambazo tumo ndanimo. Kumbe alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, watu ni kurudia huko kwenye haki. Akaendelea kusema shekhe, wa kanat minas salati Wa kanat as-salatu min a'zami ma bayyanahu lin-nasi qawlan wa fi'la, sala ikawa ni kitu kikubwa ambacho Mtume amekibainisha, amebainishia watu kwa kauli na matendo pia, kaweka wazi. Yaani Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ibada hii ya sala kaifunza kwa matendo, pia ibada hii ya sala kaifunza kwa kauli, kwa kusema. Hata innahu salla marratan ala almimbar, mpaka siku moja Mtume kasali juu ya mimbar. Inafahamika kwamba Mtume kakataza imamu kuwa juu, imamu kusalia sehemu ya juu, ila Mtume yeye hapa kasalia kwenye mimbar juu ili nini? Kuwafunza watu namna ya kusali. Alipomaliza alikuwa akisali, akifika kwenye wakati wa sijida anarudi nyuma, anateremka daraja zile skadia, anateremka mpaka atafika kwenye ardhi, kisha anafika anasujudu. Na ndio maana mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tofauti na mimbari zetu zenye tuko nazo leo, zipo tofauti kubwa sana, kubwa sana. Mimbari ya Mtume ilikuwa na daraja tatu, haikuwa na ululu kitu la hapa mbele ambapo mtu anasimamia na kuweza kuweka kijikaratasi chake, haikuwa hivyo. Ya Mtume ilikuwa wazi tu na daraja zake tatu. Hata naam, yaqumu alayhi, alikuwa akisimama pale kwenye ile mimbar, wayarka'u, kisha anarukuu. Thumma qala lahum, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya sala akawaambia, innama sana'tu hadha lita'tamu bi wa lita'allamu salati, hakika nimefanya hivi ili mnifuate na muweze kujifunza sala yangu. Hapa tunapata faida kwamba inabidi waalimu wajitahidi wanapokuwa wako wanafundisha wanafunzi zao, pana masala ya kumfundisha mwanafunzi kimaneno, nadhari kimaneno, na pako tatbiki practice. Bimaana mwanafunzi unamfundisha kwa maneno, wakati mwingine unamuonesha vitendo, kwa sababu mwanafunzi atakapoona vile vitendo huathirika, hufuata vile vitendo vya mwalimu. Na ndiyo maana unakutana kuna baadhi ya maduati au baadhi ya mashekhe wamekaa wamesoma dini, lakini wameparua videvu vyao. Wanafunzi wanapomuona mwalimu kaparua ndevu, matokeo ni nini? Wanaathirika na wao watajikuta wanaingia kwenye ile hali ya mwalimu wao. Au mwalimu ni mtu wa kuvaa isbali, nguo ndefu ndefu kama majilbabi, inapelekea wanafunzi na wao wanaathirika, wanaona ah, mbona mwalimu wetu anafanya hivi, acha na sisi tufanye. Mwanafunzi ni virahisi sana kuathirika na mwalimu wake. Kwa hiyo inabidi waalimu wanaofundisha wawe ni waalimu wenye akhlaqi zilizokuwa nzuri, wawe ni waalimu wenye tabia zilizokuwa nzuri. Na ndio maana wanazuoni wengi wanapenda kukataza mtu kwenda kusoma kwa watu wa bid'a, kwa sababu pana athari kubwa sana au pana pasenti kubwa sana ya mtu kuathirika na bid'a za watu. Ndio maana watu wawe tahadhari sana na kwenda kusoma kwa watu wa bid'a au kuwasikiliza watu wa bid'a. Unaweza ukamsikia mtu wa bid'a akakupoteza, inakuwa ni tatizo. Sawa na mapenzi yako uliokuwa nayo kwa yule mtu, itakusababishia wewe kuathirika na kwenda kwenye ule uzushi wake. Allah atuweke mbali na bid'a na kuwasikiliza watu wa bid'a. Naam. Wa aujaba Sheikh, kwanza hii hadithi imepokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Sheikh akasema itakuja kwenye masala ya alqiyam. Wa aujaba alaina liqtidaa bihi fiha, Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuwajibisha, akatulazimisha tumuigie kunako sala yake hiyo, pindi aliposema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama jinsi mlivyoniona ninasali. Ndiyo maana sala ni ibada ya subhanallah. Pana watu wanaingia kusali, wanasali sala za uzembe, sala za uvivu, Kuna baadhi ya mashekhe na wafahamu wanapoingia ndani ya sala, sala zao zenyewe peke ni sala za uvivu, yani kana kwamba utafikiria ni mtu hajui jinsi sala ilivyo, unashindwa kuelewa hadi unaona kwamba akija kutokea maamuma hapa akamuiga yule shekhe itakuwa tatizo. Shekhe anasali kiuvivu uvivu. Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama jinsi mlivyoniona nikisali. Wabashara man sallaha kasalatihi anna lahu inda Allahi ahadan an yudkhilahu aljanna, Mtume akabashiria ya kwamba atakayesali kama jinsi yeye Mtume kasali, basi mtu huyo yuko na ahadi kwa Allah ya kuingizwa peponi. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, khamsu salawatin iftaradahunna Allahu azza wa jalla, sala tano ambazo Allah kazifaradhisha. Man ahsana wudu'ahunna, atakayependezesha udhu wa hizo sala, bimaana kila wakati wa sala mtu akatawadha vizuri, akatekeleza shurutu za udhu, akatekeleza nguzo za udhu, akatawadha vizuri ipasavyo. Wasallahunna liwaqtihinna, na akazisali hizo sala kwa wakati wake. Wa atamma ruku'ahunna, na rukuu yake ikatimia vizuri pasina mapungufu, kanyoosha mgongo wake ipasavyo. Wasujudahunna, na sujudu zake zikawa vizuri anapokwenda kwenye sijida, kama jinsi tutakavyoona, mikono na kwenye kujiachia, mgongo unanyooka vizuri. Wa khushu'ahunna, na unyenyekevu ndani ya sala. Kana lahu ala Allahi ahadun an yaghfira lah, mtu huyo yuko na ahadi ya kupata msamaha wa Allah. Huyo mtu yuko na ahadi ya Allah kumsamehe. Allah tujalie tuwe miongoni mwao. Waman lam yaf'al, na yule ambaye sasa hakufanya hivyo vilivyotajwa, falaisa lahu ala Allahi ahadun, mtu huyo hana mafungamano na Allah, hana ahadi na Allah. Inshaa ghafara la, Allah akitaka atamsamehe, wa inshaa adhabahu, Allah pia akitaka atamwadhibu mtu huyo ambaye hakutekeleza vilivyotajwa hapo juu ndani ya hadithi hii. Hadithi amepokea Imamu Abu Dawud na shekhe wetu Albani hapo chini ukitazama kasema hadithun sahihun sahahahu ghairu wahidin min al-a'imma, amesahihisha watu wengi katika waimamu. Kwa hiyo ni hadithi iliyokuwa sahihi, japo wengine wanazuoni wakasema kwamba ni hadithi iliyokuwa hasan, wallahu a'lam. Na hii hadithi ni hadithi ambayo wanazuoni wengi wamechukulia iko hukumu ya kuonesha kwamba asiyesali si kafiri, asiyesali yuko tahta almashia, Allah akitaka atamsamehe na akitaka atamwadhibu. Wametegemea hii hadithi, lakini hadithi hii ikajibiwa kuonesha kwamba hapa aliposema waman lam yaf'al, ambaye hakufanya, bimaana ambaye hakufanya hivi vitu vilivyotajwa, hakusali sala yake yenye kuwa na rukuu ipasavyo, sijida yake ilikuwa ya matatizo, unyenyekevu hakuwa nao ndani ya sala, ndiye anayekusudiwa hapa. Ama tariku sala, yule sasa asiyosali, haya ni masala ambayo ikhtalafa alulama, wanazuoni wameikhtilafiana kwayo. Ukichunguza masahaba radhiallahu anhum ni watu ambao wamekuwa wanakemea vikali mtu asiyesali, walikuwa wanakemea sana mtu asiyesali, bali kama jinsi tulivyoona kwamba utofauti kati ya mwaminifu na kafiri ni sala, na ndiyo maana Allah akaweka ahadi ya kumpatia moto yule mtu asiyesali. Kwa hiyo ni masaila ambayo yako na ikhtilafu kati ya wanazuoni, tena ikhtilafu iliyokuwa kubwa sana. Kwanza wanazuoni wote wamekubaliana kwa ujumla, ikiwa kwamba mtu ataacha kusali juhudan, kwa kupinga kusema kwamba vile kusali siyo lazima, mtu huyo anakuwa ameshatoka katika Uislamu, anakuwa kafiri. Sababu Mtume kasema inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarka salah, tofauti iliyopo baina ya mtu Muislamu na ushirikina au na ukafiri ni kuacha sala. Hadithi amepokea Imam Muslim. Hadithi nyingine tena, la ahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafara, iliyopo tofauti au tofauti iliyopo baina yetu sisi na baina yao au makafiri ni sala, atakayeiacha huyo anakuwa kisha kufuru. Hadithi amepokea Imam Ahmad, amepokea Imam Ahmad na Imamu Tirmidhi na Imamu Al-Hakim. Sheikh Al-Albani rahimahullah akasema kuwa ni hadithi sahihi. Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo zinahitaji nukta nukta fulani. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema kafara faqad kafara, je, hii kufri yenye iko hapa ni ukafiri upi? Kwa sababu ukafiri umegawanyika mara mbili. Pako ukafiri mkubwa ambao unamtoa mtu katika Uislamu na pako ukafiri mdogo ambao haumtoi mtu katika Uislamu. Kwa hiyo hapa Mtume kakusudia ukafiri upi? Kadhalika Mtume aliposema tarku sala au faman tarakaha, atakayeiacha, neno atarku kwenye hii hadithi wanakusudia nini? Je, ni kuacha bilkullia, kuacha moja kwa moja, au ni mtu kuacha siku moja moja kwa uvivu, kwa uzembe? Vyote vinaingia ama vyote haviingii? Haya ndio masala ambayo yana kamba ndefu kiasi fulani kati ya wanazuoni, ila wote wamekubaliana kwamba anayeacha sala kwa kuipinga huyo anakuwa ni kafiri. Kwa hiyo shekhe wetu Uthaymeen rahimahullah, yeye ameona kwamba kuacha sala, huyo mwenye kuacha sala anakuwa ameshakuwa kafiri. Na shekhe wetu Al-Albani rahimahullah, yeye akaona kwamba anayeacha sala labda kwa uvivu au kwa uzembe bado hajawa kafiri, lakini anakuwa katika watu wa madhambi makubwa makubwa. Na haya ndiyo masala ambayo wanazuoni wamehtilafiana kwayo, ikhtilafu iliyokuwa kubwa sana kabisa. Mathalan, ukichunguza kama vile alivyosema Imamu Ahmad ibn Hanbal akasema kwamba yakhruju ar-rajulu min al-imani ila al-islam, mtu anatoka kwenye imani kwenda kwenye Uislamu, bimaana anatoka juu kwenye daraja ya imani anaingia kwenye daraja ya Uislamu, anabakilia kwenye Uislamu. Fa in taba rajaa ila al-iman, ikiwa kwamba atafanya tauba kwa madhambi yake aliyoyafanya, basi imani itarudia. Wala yukhrijuhu min al-islam, wala haimtoi katika Uislamu shay'un, hakuna kitu chochote kinamtoa mtu katika Uislamu illa shirk billahi alazim, isipokuwa mtu kufanya shirki, kumshirikisha Allah kwa chochote, au biraddi faridatin min faraidhillahi azza wa jalla jahidan biha, au mtu kupinga faradhi moja miongoni mwa faraidhi za Allah, miongoni mwa faradhi ambazo Allah kafaradhisha, jahidan biha, kwa kuzipinga, kwa kuzikanusha. Fa in tarakaha kasalan, ikiwa ataacha kwa uvivu, kwa uzembe, au tahawunan, au kwa uzembe. Moja, kasalan ameacha kwa uvivu, au tahawunan, au kwa uzembe, kana fi mashiatillah, huyo mtu anakuwa yuko chini ya utashi wake Allah. In shaa adhabahu, Allah akitaka atamwadhibu, wa in shaa afa anhu, na akitaka atamsamehe. Haya maneno yanapatikana kwenye kitabu Tabaqatul Hanabila, mujalada wa kwanza, ukurasa wa 343. Huyo ni Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi. Kadhalika ukichunguza Imamu Sufyan ibn Uyaina kasema, ambaye atakayeacha sifa moja, ambaye atakayeacha kipengele kimoja miongoni mwa vipengele vya imani, Kana biha indana kafiran, huyo mtu anakuwa kwetu ni kafiri, yani atakayeacha kwa kupinga kabisa, kwa kukanusha. Waman tarakaha kasalan, na yule atakayeacha kwa uvivu au tahawunan au kwa uzembe, adabnahu, huyo mtu tunamwadhabisha. Wa kana biha indana naqisa, na huyo mtu kwetu sisi anakuwa ni mwenye mapungufu. Haya yanapatikana kwenye kitabu Ash-Sharia cha Imamu Al-Faqih ukurasa wa 144. Huyo ni Imamu Sufyan ibn Uyayna. Kadhalika ukitizama wengine wanazuoni kama vile mathalan al-Imamu Ibn Battah amesema maneno kama yale ya Imam Ahmad, ويخرج الرجل من الإيمان إلى الإسلام ولا يخرجه من الإسلام إلا الشرك. Mtu anatoka kwenye imani kwenda kwenye Uislamu, wala hakuna kinachomtoa kwenye Uislamu isipokuwa ni ushirikina, au biraddi faridha min faraid Allah azza wa jalla jahidan biha, au kupinga faradhi moja miongoni mwa faradhi za Allah kwa kukanusha, kwa kuzipinga, mtu akairudisha. Fa in tarakaha tahawunan, ikiwa ataacha kwa uzembe au kasalan au kwa uvivu, kana fi mashiati llahi azza wa jalla, huyo mtu anakuwa yuko chini ya utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. In shaa adhabahu wa in shaa ghafara lah, akitaka Allah atamsamehe na akitaka atamwadhibu. Hii kauli pia Ibn Qudama rahimahullah akaiwafiki, ukitazama kwenye kitabu chake Al-Mughni, kitabu cha pili ukurasa wa 442 hadi ukurasa wa 447. Kadhalika Abu Umar Ibn Abd al-Barri akasema kuhusikana na mtu mwenye kuacha sala, bianna tarika salah kasalan wa tahawunan bighairi juhud, mwenye kuacha sala kwa uvivu au kwa uzembe pasina kupinga au kuikanusha, kuikataa ile sala, la yakhruju min alislam, hatoki kwenye Uislamu, hatoki kwenye Uislamu. Wa huwa mu'minun, bali huyo mtu ni mwaminifu, naqisul iman, anakuwa ni mwenye imani pungufu. Hadha qawlun qad qala bihi jama'atu min al-a'imma mimman yaqul al-iman qawlun wa 'amal. Hii kauli imesemwa na watu wengi katika waimamu wale ambao wanasema kuwa imani ni kauli na matendo, imani ni kauli na matendo. Hii haya maneno yanapatikana kwenye kitabu cha Ibn Abdul Barri, ukirudia kwenye kitabu chake cha At-Tamhid. Kadhalika akasema pia Imamu Abu Ja'far al-Tahawi, mmoja katika wanazuoni wa madhhab ya Imamu Abu Hanifa rahimahullah, alipochagua kwamba tariku sala kwa uvivu au tahawuna la yukaffar, huyu mtu akufurishi, akasema wadalilu ala dhalika an na'murahu an yusalli, dalili ya hayo ni kwamba mtu huyu tunamwamrisha kwenda kusali, wala na'mur kafiran an yusalli, lakini kafiri hatumwamrishagi kwenda kusali. Mfano wewe mtu rafiki yako au mtoto wako amekaa tu hataki kwenda kusali, sala ya dhuhuri imepita, ikafika sala ya asiri, utamwamrisha aende kusali, lakini kafiri hata sala moja hutomwamrisha aende kusali. Walau kana bima kana minhu kafiran la amarnahu bilislam, na kama angilikuwa ni kafiri basi tungelimwamrisha awe Muislamu. Kabla ya kumwamrisha kwenda kusali, tungeanza kwanza kumwamrisha awe Muislamu. Fa idha aslama, atakaposlimu, amarnahu bisala, ndipo tunajua kumwamrisha kwenda kusali. Wa fi tarkina lidhalika, na kuacha kwetu hayo, wa amrina iyahu bisala, na amri yetu kwake yeye ya sala, ma qad dalla ala annahu min ahli sala, hayo yanaonyesha kwamba yeye ni katika watu wa sala. Hizo ni ikhtilafu, ni kauli za wanazuoni ambazo zinaonyesha kwamba mwenye kuacha sala kwa uvivu au kwa uzembe bado angaliki Muislamu, huyo bado hajatoka kwenye Uislamu. Kadhalika Ukichunguza pana kundi linaitwa al-irja, kundi la al-murji'a, wale ambao wanasema kuwa matendo hayamo kwenye imani. Wao wanasema kwamba huyo mtu mwenye asiyosali ni mu'minun, al-mu'minu al-muqirru mustakmilu al-iman, ni mwaminifu ambaye anakiri shahada, tena ni yule ambaye imani yake imekamilika. Bimaana tariku sala kwa murji'a, wao wanaona kwamba huyu mtu ni mwaminifu kamili imani. Lakini huku kwetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa au as-salafiyun, wao wanasema kwamba huyu, kwa wale wenye ikhtilafu wanaona kwamba huyu ni Muislamu lakini mwenye mapungufu, ndivyo wanavyosema. Ama kundi la al-Mu'tazila, wao wanasema kwamba tariku salati fasiqun, asiyesali ni muovu, la mu'min wala kafir, sio mwaminifu wala sio kafiri. Bimaana yeye katika kati baina almanzilatayn, jinsi wanavyosema. Wa huwa mukhlidun fi nnari illa an yatub, na huyo mtu akifa kwa hiyo hali ataishi motoni milele na milele isipokuwa akitubia. Na hii sio aqida ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Kadhalika ukichunguza katika makhawarij, kundi linaitwa Al-Azariqa, wao wanasema kwamba asiye sali hata kwa uvivu ni kafiri, halalu dami wal mali, damu yake ni halali na mali zake pia ni halali. Kundi lingine Al-Ibadhiya, maibadhi wao pia wanasema kwamba asiye sali ni kafiri, lakini damu yake na mali zake sio halali, na wanamuta kuwa ni kafiri ambaye anakufuru neema, bi maana ukafiri mdogo. Hizi ni ikhtilafu ambazo zinazopatikana kuhusiana na hayo masala, kama vile masala ya ibadhi. Waislamu, waibadhi ni watu ambao wamekuja na nguvu katika nchi yetu ya Burundi, na kuna baadhi ya mashehe katika nchi yetu ya Burundi wanawasapoti maibadhi, na kumbe kuikalia kimya watu kama hawa, mashehe kama hawa ambao wanawapatia nguvu maibadhi, ni kuchangia au tunakuwa tumesababisha makundi haya kuzidi kupata nguvu na makundi haya kwenda yanazagaa. Kumbe inabidi wale watu wenye wako na mikhalafati, wako na makosa ambayo yanadhihirika kuwa ni makosa yako kinyume na misingi ya Ahlusunna wal Jamaa, hawa watu ni kuwekwa mbali ili maamuma wasiji wakapotea. Kama vile mathalan siku moja Nurdin Kishki kaingia Omani, alipotoka Omani akaja anaanza kuwasifu wale maibadhi wa Omani. Subhanallah. Sasa maamuma atakapomsikiliza mtu kama huyu, bila shaka na yeye inaweza kuwa sababu ya kuja kuwasifu wale maibadhi, kuwakubali wale maibadhi. Kwa hiyo kitu kama hiki, mtu kama huyu ambaye ana desturi ya kuwasifu watu wa bid'a, huu ni kukaa pembeni, ni kukaa kando. Maamuma wetu wasije wakapotea kwa sababu hawajui kutofautisha hivyo vitu. Ya subhanallah, Allah atubainishie haki na atuthibitishe kwayo. Kadhalika ukitazama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, subhanallah, sio Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah tupate faida kidogo, wapo watatu. Ibn Taymiyyah wapo watatu. Pako Ibn Taymiyyah babu, pako Ibn Taymiyyah baba, pako Ibn Taymiyyah mtoto. Ibn Taymiyyah babu anaitwa Abul Barakati Majduddin Abdussalam ibn Abdillah, huyu ndio babu. Mtoto wa huyu anaitwa Shihabuddin Abul Mahasini Abdul Halimi ibn Majduddin Abdussalam, huyu ndio baba, naye pia anaitwa Ibn Taymiyyah. Kisha na huyu baba yuko na mtoto wake ambaye ni Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam, ambaye ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambaye watu tunazoea. Lakini huyu Ibn Taymiyyah ambaye tunataja hapo kwenye kitabu chetu ni Ibn Taymiyyah babu Majduddin Ibn Taymiyyah, sio mtoto. Ibn Taymiyyah babu rahimahullah anasema, waman akhara salata takasulan, ambaye atakayechelewesha sala kwa uvivu, la juhudan, sio kwa kuipinga wala kuikanusha, umira biha, huyu anaamrishwa kusali. Fa in asarra, ikiwa atadumu kwenye hiyo hali, hatta daqa waqtu al-ukhra, hadi wakati mwingine ukao mibano na kuweza kuingia, wajaba katluhu, Inalazimika kumuua mtu huyo. Wa anhu la yajibu illa bitarki thalath, lakini sio wajibu kumuua mtu huyo mpaka aache tatu. Wa bidiqi wakti rabia, ule wakati wa ya nne sasa, ikiwa kwamba itaingia wakati wake bado hajasali. Wa yustatabu ba'da wujubi qatlihi, mtu huyu kwanza inabidi aombwe afanye tauba. Afanye toba. Anafanya toba wakati gani? Anapewa siku tatu. Ikiwa takanusha, yuqtalu haddan, anauawa kama vile kupewa hadan, kuadhabishwa, kupewa punition. Wa anhu kufran. Pia ikaja riwaya nyingine kwamba inakuwa ameuawa kuhusiana na ukafiri. Falmuhimu, haya ni masaili ambayo yana ikhtilafu kati ya wanazuoni. Kwanza wanazuoni wamekubaliana tariku sala kwa kuipinga ni kafiri. Ama kuhusikana na mwenye kuacha sala kwa uvivu ama kwa uzembe ni masala yako na khilafu, wallahu a'lam. Kwa yale yanatudhihirikia hadi kwa sasa ni kwamba huyo mtu anakuwa hajawa kafiri, lakini ni asi, anakuwa ni mwenye madhambi, anakuwa ameingia kwenye madhambi makubwa makubwa. Na masala ya khilafu inabidi watu tuendelee kuyafuatilia kwa kina ili tupate faida zaidi kuhusiana na hayo masala. Sheikh akaendelea kusema wa ala alihi wa sahbihi al-atqiya al-barara, na pia sala na salamu ziwe juu ya watu nyumbani kwake na masahaba zake wacha Mungu waliokuwa wema. Alladhina naqalu ilaina ibadatahu sallallahu alayhi wasallama, ambao wametunukulia ibada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa salatahu, na sala yake, wa aqwalahu, na kauli zake, wa af'alahu, na vitendo vyake. Waja'aluha wahdaha lahum madhhaban wa qudwa, na wakajalia kuwa sala hiyo kutoka kwa Mtume au ibada kutoka kwa Mtume ndiyo ya kipekee madhhabu yao na ndiyo kiigizo chao. Ya subhanallah, hiki ndicho kinachotakikana watu ni kufuata yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza. Sasa leo pana mtu unamuonesha haki, unampa na dalili, ila anakwambia mimi ni shekhe wangu tu, madam shekhe wangu hajasema mimi sifati. Ya subhanallah, kwani umesikia shekhe wako ni mtume? Shekhe wako ni maasum? Shekhe wako anakosea na yeye ni mwanadamu kama wengine, anaweza akakosea. Kwa hiyo dini haipendi kitu kinaitwa ushabiki, ufanatisme. Dini haipendi kitu kama hicho. Eti mimi kama shekhe wangu hajasema hapa mimi sikubali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sijui tunakwenda wapi. Akasema shekhe, wa ala man hadha hadwahum, na kwa wale ambao wametembelea katika mwenendo wao, katika njia yao. Bimaana madhhabu yetu, kiigizo chetu sisi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio kiigizo chetu. Wa baad, ama baada ya haya, hayo ilikuwa ni mukaddima. Baada ya hayo ambayo shekhe kasema, anasema fa inni lamma intahaitu min qira'ati kitabi salati min at-targhib wa tarhib, pindi nilipomaliza kusoma kitabu cha sala, bi maana mlango wa sala kwenye kitabu kinaitwa at-targhib wa tarhib. Hichi kitabu ni kizuri sana watu kuwa nacho, lilhafidh al-Munziri, cha Imam al-Hafidh al-Munziri rahimahullah, wa tadrisihi ala ba'd ikhwanina as-salafiyin, na kuwafundisha baadhi ya ndugu zetu as-salafiyin, masalafi, salafiyun au salafiyin ndio neno pia as-salafiyun kutokana na harakati. Salafiyun ni wingi wa neno salafiyun, ni wingi wa neno salafiyun. Na salafiyun maana yake ambaye anayefuata manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wema waliotangulia ambao wametembelea manhaji ya hao ambao tumewataja. Na ndio maana tutakuja kuona kwenye darsa letu masala haya ya salafiyun au salafiyun na kuhusu kujiita salafiyun. Na staajabu leo unasikia baadhi ya wasomi wanakwambia haijuzu kujiita salafi kwa sababu unakuwa umejizaki. Ya subhanallah, yani ukija wewe mwenyewe ukitizama maana ya neno salafi na hata ukienda taratibu utakuta inajuzu, hata kiakili utakutana kwamba yani iko sambamba na hicho kitu.
Hatuingii kwenye hayo masala, bali nimegusa tu kidogo, tutayaona kwenye darasa letu la manhaji. Kwa hiyo shekhe anasema, na baada ya kuwafundisha ndugu zetu masalafi, wadhalika mundu 4 sinin, hayo ni tangu miaka 4, maana miaka 4 kwa anafanya hicho kitu shekhe wetu Allah mrehemu. Tabayyana lana jami'an ma lis-salati min al-manzilati wal-makanati fi al-islam, ili tubainikia sote na nafasi cheo cha sala ndani ya Uislamu, kama jinsi mwanzo tumezungumzia ahamiyatu sala, umuhimu wa sala. Wama liman aqamaha wa ahsana adaaha min al-ajri wal-fadli wal-ikram, na kwa yule ambaye atakayeisimamisha sala hiyo akaitekeleza vizuri na vistahiki kwa shuruti zake na arkani zake, ule ujira anaopata na fadhila anazozipata na ukarimu au takrima anazozipata. Wa anna dhalika yakhtalifu ziyadatan wa naqsan binisbati qurbiha au bu'diha min salati nabii sallallahu alayhi wasallam, na hayo yanakhtilafiana kwa kuzidi na kupunguka. Bimaana huyu amisali anapata ujira mwingi, huyu anasali anapata ujira mdogo zaidi ya huyu. Hayo yote yanatokana na ukaribu ambao mtu atakuwa nao kwa sala yake au umbali atakaokuwa nayo kutokana na sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukisali jinsi Mtume alivyokuwa na sali, jinsi alivyofundisha, basi utajikutana ujira wako na kuwa mkubwa, na ukisali kinyume na jinsi alivyofundisha, ujira wako utakuwa mdogo. Kama ashara ila dhalika biqawlihi, kama alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, innal abda, hakika mja, la yusalli salata ma yuktabu lahu minha, mtu anasali sala yake, lakini ndani ya sala yake hakuandikiwa emo chochote ila ushuruha, isipokuwa kaandikiwa sehemu moja ya 10, un dixième. Yani sala yake yote ameisali kamaliza, lakini anajikuta katika hii sala yake ujira anaoupata ni sehemu moja ya 10. Tusuhuha, au nakutana mtu amepata sehemu moja ya 9, un neuvième. Thumnuha, au mtu anajikutana amepata malipo 1 ya 8, thumuni, sehemu moja ya 8. Subuha, au mtu unajikuta amepata sehemu moja ya 7. Sudusuha, au mtu amepata sehemu moja ya 6. Khumsuha, au mtu kapata sehemu moja ya 5. Rubuha, au mtu kapata sehemu moja ya 4. Thuluthuha, au mtu kapata sehemu moja ya 3. Nisfuha, au mtu anajikutana amepata nusu. Hadithi amepokea Ibn Mubarak kwenye kitabu Az-Zuhdi na Imamu Abu Daud na Imamu Nasai. Sheikh akasema bisanadin jayyidin, kwa sanadi iliyokuwa nzuri, na hapa mwanzo akasema kuwa ni hadithun sahih. Kwa hiyo hadithi ya Sheikh ni sahihi. Hii hadithi inaonyesha jinsi gani watu wanakwenda wanashindana katika ujira. Anayesali sala yake ikapendeza vizuri, ujira basi unakuwa mkubwa zaidi ya mwingine. Walidhalika Sheikh anasema, na kwa hayo, fa inni, hakika mimi, nabahtu al-ikhwana ila annahu la yumkinuna adauha haqqa al-adai au qariban minhu, nikawazindua ndugu zangu kwamba haitotuwezekania kuitekeleza sala hii ukweli wa kuitekeleza au basi kukurubia kuitekeleza ipasavyo, illa idha alimna sifata salati nabii sallallahu alayhi wasallama mufassala, isipokuwa tutakaposoma sifa ya sala ya mtume kwa upana. Ndio sababu, ndio maana Sheikh katuwekea hichi kitabu. Wama fiha min, na yale yanayopatikana ndani ya sala watu tayatekeleza ipasavyo, wajibati, wajibu za sala, wa adab, na adabu za ndani ya sala, wa hayati, na aina mifumo ile ya kuinama kuinuka vinavyopatikana ndani ya sala, wa adhiya, na dua zinazopatikana ndani ya sala, wa adhkar, na dhikri zinazopatikana ndani ya sala. Thumma harasna ala tatbiqi dhalika amaliyan, baada ya kuyasoma hayo sasa tunaharakia tunakwenda sasa kuyaweka kwenye matendo. Leo pana watu ya subhanallah wamesoma, baada ya kusoma wakatulia zao na matendo siwaambii.
Wanafanya ibada ambazo ukizitizama ni ibada za maajabu. Allah atuweke mbali na watu kama hao. Fahinaidhin narju an takuna salatuna tanhana anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo tunatarajia sala zetu zije kuwa ni zenye kutukataza machafu na mabaya. Wa an yuktaba lana ma warada fiha min athawabi wal ajri, na tuweze kuandikiwa yale yaliyothibiti katika thawabu na ujira, kwamba atakayesali hivi atapata ujira kadha, atakayefanya hivi atapata thawabu kadha. Allah tujalie tupate hayo, Allahumma amin. Walamma kana ma'rifatu dhalika ala tafsil yata'adharu ala akthar an-nas, pindi ilipokuwa kujua hayo kwa upana inahitajika, basi ilikuja kuwa na uzito kwa watu wengi, hata ala kathiri min alulama, hadi na wanazuoni wengi. Kwa nini ilikuja hilo jambo? Litakayudihim bimadhhabin muayyan, kwa sababu ya kushikamana na madhehebu fulani. Mtu anakuambia mimi niko kwenye madhehebu ya Shafi, bimaana unampa dalili, kwa kuwa ile dalili ya hicho kitu si ndicho kinachofanyika kwenye madhhabu ya Imam Shafi, anakuambia mimi hicho kitu sikifanyi kwa sababu hakipo kwenye madhhabu yetu. Kwa hiyo hii ndio ile taasub ambayo tuko tunazungumzia. Mtu anakuambia kama shekhe wangu mimi hajasema, basi huko mimi sifuati. Ya subhanallah, Waislamu wapi tunakwenda? Tutakuja kuona jinsi gani shekhe amekemea vikali habari kama hizo, jinsi tutakavyokwenda na darasa letu ipasavyo. Kwa hiyo ufanatizme haufai, ushabiki haufai, bali kinachofaa watu ni kufata haki. Inna ahla sunnati wal jamaa yu'rafuna bil haqqi la birrijal. Ahlu sunna wal jamaa wanajulikana kwa kuifata haki, sio kwa kufuata watu. Hao ndio watu wa sunna. Haki ikithibiti unakwenda na haki. Ukiona hapa hao watu wamekhalifu haki, unawaweka pembeni. Tatizo jamii yetu ya leo, watu tunaogopana, ndio maana tunaogopa kuzisema haki. Unaona nikisema mathalan, natoa mfano, Allah amuhifadhi ustazi wetu Abu Muhsin, labda kafanya majanga fulani ambayo yako kinyume na sunna. Sasa mimi naona la, Abu Muhsin ni nani? Ni mtu wangu wa karibu sana. Iwapo mimi nitazungumzia kwamba kakosea, atakuwa uadui kati yetu, hatutopatana. Ya amekosea, ameenda kinyume na aqida ya Sunna wal Jamaa, unamuweka wazi, unamnasihi, akishindikana unamtahadharisha na watu. Allah atuhifadhi sote, atuweke mbali na bid'a na uzushi. Shehe akaendelea kusema, waqad alima kullu mushtaghilin bikhidmati sunnati almutahharati jam'an wa tafaquhan, na bila shaka kila anayejishughulisha na kuitumikia sunna tukufu, bila shaka kwa kuifahamu ipasavyo, atajua mambo yote, atajua kwamba fi kulli madhhabi min almadhahibi sunanan la tujadu fi almadhahib alukhra, kwenye kila madhhab miongoni mwa madhehebu yanayopatikana kuna sunna ambazo hazipo ndani ya madhehebu mengine. Unaweza ukakuta kwenye madhehebu ya Imam Shafi pana sunna wanayoifanya kutokana na hadithi fulani. Ukija kwenye madhehebu mengine ile sunna unakutana wao hawaifanyi, labda imamu wao hakufikiwa na hadithi hiyo. Kwa kuwa imamu hakufikiwa na hadithi, leo tumeenda na ushabiki, tumeenda na ufanatisme, yeye anabaki tu anang'ang'ana kule. Ya subhanallah, alilmu wasi'un, elimu ni pana, elimu ni pana. Shekhe wako wewe anaweza akakosea, sio mchukulie shekhe kwamba ni malaika, sio mchukulie shekhe kwamba yeye ni maasumu hakosei. Hapana, yeye ni mwanadamu. Kwa hiyo watu hatufai kuwa na ung'ang'anizi kama huu. Wafiha jami'uha ma la yasihu nisbatuhu ila nabii sallallahu alayhi wasallam min al-aqwal wal af'al. Ukitizama pote katika madhehebu yote kuna yale mambo ambayo yapo hayafai hata kuyanasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa iwe kwenye kauli au iwe kwenye vitendo. Vipo vitu kama hivyo. Mathalan, ukitizama kwenye madhhabu ya Abu Hanifa, mtu anapotawadha anachukua maji, anafika anajipakusa kwenye shingo. Hivi vitu havipo. Wa aktharu ma yujadu dhalika fi kutubi almutaakhirin, mara nyingi hivyo vitu vingi vinapatikana kwenye vitabu vya wanazuoni wa kisasa.
Ndio vitabu ambavyo pamoja majanga mengi sana, pana mambo ambayo ni ya kizushi, hayana dalili. Wa kathiran la narahum yajzimuna bi'azwi dhalika ila nabii sallallahu alayhi wasallam, na wengi tunaona analeta mambo kisha anayaegemeza au anayategemeza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu analeta hadithi kisha anakwambia, analeta maneno anakwambia haya maneno yametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni tatizo. Kwa hiyo inabidi kwa Mtume tunasibishe mambo ambayo yaliyosihi, na ndio maana ukichunguza wanazuoni kama vile Imamu Nawawi kwenye kitabu chake Al-Majmu'u Sharh Al-Muhadhab, ukitazama hapa kwenye hamish kwenye kitabu chetu, Sheikh anasema qala al-ulama al-muhaqqiquna min ahli al-hadith wa ghayrihim. Hamish namba moja hapa chini ya kitabu chetu Sifatu Sala. Wamesema wanazuoni wa hakiki miongoni mwa watu wa hadithi na wengine, idha kana alhadithu dha'ifan, ikiwa hadithi ni dhaifu, la yuqalu fihi, hauwezi ukasema hiyo hadithi qala rasulullah au fa'ala rasulullah au amara rasulullah au naha rasulullah wa ghairu dhalika min siyaq aljazmi, na mengineyo katika mifumo inayohakikisha hadithi ikiwa ni dhaifu, usiseme qala rasulullah. Wa inma yuqalu fi hadha kullihi, bali kwenye upande wa hadithi dhaifu inabidi useme ruya anhu au nuqila anhu au yurwa wama ashbaha dhalika min siyaghi at-tamrid, na mengineyo katika njia za mfumo wa hadithi zilizokuwa dhaifu. Mathalan, hadithi nasema al-kayyisu man dana nafsahu, usiseme qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama al-kayyis man dana nafsahu, la, kwa kuwa hadithi ni dhaifu, sema ruya anna al-kayyis ila akhir, usiseme qala Rasulullah. Kwa hiyo Sheikh akasema qalu, wakasema fasiyahu aljazmi mawdu'a lisahihi wal hasan, mifumo ya kuhakikisha imewekwa kwa ajili ya hadithi sahihi na hadithi hasan. Wasiyaghu tamrid lima siwahuma, na zile mifumo ya ugonjwa qila, ruya, nuqila, yurwa, hizo ni kwa ajili ya hadithi zisizokuwa sahihi wala hasan. Wadhalika anna sighata aljazmi taqtadi sihhatuhu 'an almudafi ilayhi, na kuwa mfumo wa kuhakikisha unasababisha watu kukubali kuwa hadithi ni sahihi kwa kuiegamiza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fala yanbaghi an yutlaqa illa fi masaha, haifai kutumia mifumo ya uhakika isipokuwa kwa yale yaliyosihi. Wa illa fayakunu al-insanu fi ma'na al-kadhib alayhi, wa illa ikiwa mtu atatumia mifumo ya uhakika kwenye hadithi dhaifu, huyo basi atakuwa kwenye maana ya wale watu waongo. Na haya ndio yamejaa kwa maduati wetu. Mtu anaikaa kwenye mimbara anakuambia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alafu anakupiga hadithi dhaifu, anaingia kwenye hizo hukumu. Wa hadha al-adabu akhalla bihi al-musannif wa jamaahiru al-fuqaha min ashabina wa ghairihim. Na hii adabu waandishi wengi wa vitabu, mafukaha wengi katika watu wetu, maana katika madhehebu yetu ya Shafi na wengineo, hii adabu imekosekana ya uslubu wa kutumia katika mapokezi ya hadithi. Bal jamaahiru ashabi alulumi mutlaqa, bali wengi katika wanazuoni wa watu za fani moja kwa moja, ma ada hudhaqu almuhaddithin. Kwa hiyo wanazuoni wengi hapa hawatumii, hawaipatii haki ipasavyo. Unakutana hadithi dhaifu, wao wanakwenda tu wanaitumia kwa kusema qala Rasulullah. Hili ni tatizo, inabidi maduati tuwe makini sana. Maada hudhaq almuhaddithin, isipokuwa wale watu ambao ni mahir, wana uzoefu, ni wenye fani zao, watu wa hadithi. Wadhalika tasahul qabihun, na huyo ni urahisi uliokuwa mbaya ambao watu wanatumia, ni urahisi ambao uliokuwa mbaya watu wanatumia. Ifahamike tu kwamba katika wanazuoni kuna tabaka tatu. Kuna wale wanazuoni ambao ni mutashaddidun, ni watu wenye kukaza kabisa, na kuna wale wanazuoni ambao ni mu'tadilin, wako kati kwa kati, wako sawa kwa sawa, na pako wengine ambao ni mutasahilun, Ni warahisi, kila kitu twende, kila kitu twende, kila kitu twende. Hili ni tatizo. Hao warahisi hao ni kurahisisha kila kitu, wanakuja kusababisha tatizo. Naam. Akasema shekhe, fa innahum yaquluna kathiran fi sahih, wanazuoni wengi katika hadithi sahihi wanatumia neno ruya anhu, imepokelewa kutoka kwake, na kwenye hadithi dhaifu wanakwenda kusema eti qala, amesema, au rawa fulani, amepokea fulani. Wa hadha haidun an sawab, hii inakuwa iko mbali na haki. Ili tumalizie shekhe anasema walidhalika wadaa ulama alhadith jazahumullahu khaira ala ba'd ma ishtahara minha kutub at-takhrijat. Ndio maana wanazuoni wafanya hadithi, Allah awalipe kila la kheri, wametuwekea kwa baadhi ya yale yaliyozagana kuwa mashuhuri, wakatuwekea baadhi ya vitabu vya takhrij. Ilmu takhrij ni moja katika ilmu za fani ya hadithi, ni elimu ambayo inakufundisha wewe kujua hadithi nani kaipokea na hukumu ya hadithi ni ipi. Ni kisomo kingine hiki, hatukiingii ndani. Allati tubayinu hala kulli hadithin, elimu hiyo au vitabu hivyo ambavyo vinakuja kukuwekea wazi hali ya kila hadithi, mimma warada fiha, kwa yale yaliyopatikana ndani ya hiyo hadithi, min sihatin au dha'fin au wad'in, kunako usahihi wa hadithi au udhaifu wa hadithi au uwekaji wa hadithi, bi maana hadithi zilizobuniwa zikawekwa. Kakitabi, kama vile kitabu Al-Inayati bima'rifati Ahadithi al-Hidayah, kitabu cha kwanza. Hichi kitabu kinakuja kukuonesha hadithi nani kazipokea, hukumu yake nini. Wa turuq wal wasailu fi takhriji ahadithi khulasati ad-dalaili, hiki ni kitabu kingine. Kila huma vitabu vyote viwili ni Sheikh Abdul Qadir ibn Muhammad Al-Qurashi Al-Hanafi. Mtunzi wake anaitwa Abdul Qadir ibn Muhammad Al-Qurashi Al-Hanafi. Kingine kitabu kinaitwa Nasbu Raya li Ahadithi al-Hidayah. Hiki pia ni kitabu kinakujuza wewe kujua hadithi inapatikana wapi, cha Imamu Az-Zailai. Pia hiki kitabu kiko na mukhtasari yake ambayo inaitwa Ad-Diraya, kimefanywa na Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani. Kisha panakuja kingine kitabu At-Talkhis al-Habir fi Takhrij Ahadith Rafi'i al-Kabir. Kitabu hicho pia nacho ni cha Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Yafaa mtu ambaye anajihitamu nafanyia hadithi kuwa na hivi vitabu. Shekhe ametaja hivi vitabu, lakini tunaweza tukaongeza vingine vitabu, labda shekhe ameviacha Allah amrehemu. Pako kitabu As-Silsilatu ad-Da'ifa, ni Silsilatu al-Ahadith ad-Da'ifa cha Sheikh Al-Albani. Hichi pia ni kitabu kizuri katika ilmu ya takhriji, na kitabu Silsilatu Ahadithi Sahiha nacho pia ni kitabu kizuri katika fani hii ya takhriji. Na pia pana kitabu kinaitwa Irwaul Ghalili cha Imamu Albani rahimahullah, nacho pia ni kitabu kizuri katika fani hii ya takhriji. Vipo na vingine vitabu, lakini nimependa niongeze hivyo. Sheikh akasema wa ghairiha mimma yaqulu al-kalam biiradiha, na vinginevyo ambavyo tukisema tuvizungumze maneno yatakuwa marefu. Aqul, Sheikh anasema lamma kana ma'rifatu dhalika ala tafsili yata'adharu ala akthar an-nas, pindi ilipokuwa kujua hayo masala hadithi, kujua vitu vyote kama hivyo kwa upana, au kuijua sala ya mtume kwa upana, pakawa uzito kwa watu wengi. Alaftu lahum hadha alkitab, nikawatungia hiki kitabu, liyataallamu kaifiyata salati nabii sallallahu alayhi wasallama, ili wajifunze mfumo wa sala ya mtume sallallahu alayhi wasallama, fayahtadu bihadiyihi fiha, ili wafuate au waige mwongozo wa mtume ndani ya hiyo sala, kupitia sala hiyo. Rajian min al-Maula subhanahu wa ta'ala, nikitarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma wa'adana bihi ala lisani nabii sallallahu alayhi wasallama, yale aliyotuahidia kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam aliposema, Man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahu, yule ambaye atakayelingania watu kwenye uongofu basi atakuwa na malipo mfano wa malipo wa yule atakayefuata. La yankusu dhalika min ujurihim shay'a, wale watu wenye kufuata hawatopungukiwa lolote kwenye malipo yao, bali aliyewalingania kwenye kheri atawaelekeza huko huko. Na ndio maana tunahimiza maduati wa salafia, maduati ambao wako kwenye manhaji salafi, watembelee hadithi hii, wawalinganie watu kwenye kheri na wasiwalinganie watu kwenye shari, wawaelekeze watu wanakwenda kuchukua ilmu zao, na wasiwaelekezi watu sehemu ambazo zinaweza kuwa ni hatari katika dini yao au katika manhaji zao. Tuelekeze kwa watu wa kheri, kwa watu ambao tunawazania kheri kwamba ni watu wa sunna, na tuwakataze kuwafata watu ambao ni mahizbi au ni watu wa bid'a. Allah atuwafikishe katika kuifata manhaji salafia. Sheikh akasema alhadithu. Ukiona hadithi wameileta kisha wakuimalizia, alafu akasema alhadithu, bi maana hadithi hiyo wanakuwa wameleta tu ni kipande, inaendelea. Rawahu Muslimun wa ghayruhu, hii hadithi amepokea Muslim na wengine. Wa huwa mukharrajun fil ahadithi as-sahiha, na hii hadithi pia inapatikana kwenye kitabu cha Sheikh Al-Albani kinaitwa al-Ahadithu as-Sahiha, au kwa jina lingine Silsilatul Ahadithi Sahiha, nambari ya hadithi 863. Huyo ndio utangulizi wa Sheikh wetu Al-Albani, Allah amrehemu uko alipo, na ndipo itakuwa mwisho wa darasa letu. Allah akituwafikisha, tutakuja kuendelea tuone kwa nini shekhe ametunga hichi kitabu, kitu gani kimempelekea shekhe atunge hichi kitabu. Hapo ndipo mwisho wa darasa letu la leo. Naam, tunamwomba Allah tupatie mwisho mwema, Allah tupatie ilmu yenye manufaa, Allah atuthibitishe katika haki, Allah atuweke mbali na uzushi na wazushi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.